Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 kwenye kombe tofauti tofauti, wakiweza kulifukuzia kombe la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia klabu ya Young African sasa hivi wanakuambia kwamba hawana jambo la kupoteza, bado pointi 6 tu kuweza kutangazwa mabingwa wa msimu huu Young African. Unafahamu mpaka sasa hivi wako na jumla ya alama 51 wakiwa wamecheza michezo 19, wakiwa wenyewe wamemwacha tofauti ya alama 10 mtu wa pili ambaye ni Wekundu wa Msimbazi ambaye ana alama 41 mpaka sasa hivi. Hivyo basi hii inawafanya Yanga kuweza kutilia mkazo kwa kila mechi ambayo sasa hivi watakutana nayo. Mechi inayofuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Namungo. Mchezo utakwenda kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 1 usiku, ukiweza kushuhudia Yanga wakitua dimbani kuweza kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu kabisa ili kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo na kwenyewe kutafuta ushindi waweze kutangaza ubingwa pale kwenye dimba la Mkapa. Sasa unafahamu kuhusiana na kocha Nabi ameweza kutangaza mapema kabisa kikosi chake kinachoanza kwenye mchezo huo, na ameanza kutangaza mapema ili kuweza kujiandaa vyema kuhakikisha anapata alama tatu muhimu kabisa, ingawa kwenye mchezo huo yeye hatokuwepo, atakuwa jukwaani, lakini timu itakuwa chini ya kocha msaidizi. Hapa nazungumzia Cedric Kaze baada ya kupewa kadi nyekundu kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Namungo. Kwa kuanza kabisa golini anasimama Djigui Diarra, unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wana ubora wa kweli kweli, so ubora wa kuweza kuzungumza tu kwa maneno, bali tu hata shughuli yake umeweza kuishuhudia ndani ya dimba. Kwa hiyo Djigui Diarra anaanza, huku beki namba 2 yupo Djuma Shaban, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao sio rahisi kuweza kutabirika, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamkuta anapiga namba kule namba 7 anakimbiza kinoma noma na kuweza kumwaga cross za kutosha kwa Fiston Mayele, kwa hiyo atakuwepo. Huku beki namba 3 anazungumzia Yasini Mustafa, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo na yenyewe zimekuwa na sifa ya kuweza kupandisha mashambulizi na kurudi kuweza kukava nafasi yake ile ya beki namba 3. Huku beki namba 4 unazungumzia beki mstaarabu, hapo anazungumzia Dickson Job, lakini shughuli yake wapinzani huwa wanaifahamu. Huku beki namba 5 yupo kaka mkuu Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu shughuli yake, na amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na klabu ya Yanga, huku unaambiwa wekundu wa Msimbazi na wenyewe wanamtaka, lakini Yanga wanakuambia aondoke mtu safari hii. Huku unazungumzia namba 6. Namba 6 yupo Khalid Aucho, ameweza kurejea baada ya kutoka kwenye majeruhi ambayo alikuwa akiweza kumsumbua. Sasa hivi unaambiwa yuko fiti kweli kweli na yuko taraji kuweza kuwavaa Namungo pamoja na Simba. Huku unazungumzia namba 7. Namba 7 leo hii ameweza kusimama Faisal. Faisal ameweza kurudi Kwenye game baada ya kuweza kupata majeraha kwenye michezo ya taifa, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ile michezo ya kirafiki aliweza kuumia. Kwa hiyo Faisal anaanza kama namba 7, huku namba 8 sasa anasimama Yannick Bangala. Unafahamu ubora wake, mmoja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Nabi anasema kwamba wakati mwingine anashangaa na jui namba ambayo anacheza Bangala ni ipi, kwa sababu kila namba ambayo anawekwa anakuwa anaweza kufiti vizuri. Huku unazungumzia namba 9 yupo Fiston Mayele, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya watu makini kabisa. Huku namba 10 yupo Sure Boy. Sure Boy ameweza kupangwa leo namba 10 na kocha Nabi. Huku unazungumzia namba 11 yupo Saido Ntibazonkiza akiweza kuendeleza zile cross ambazo amekuwa akiweza kuzitoa, ule usumbufu ambao amekuwa akiendelea kuwasumbua mabeki wa timu pinzani. Hiki ndio kikosi ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuiteketeza Namungo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.